Nafikiri ndoa ni mchezo. Kwa hiyo hatufungishi na anybody. Wewe usimtafute tafute nabii wako nifungishie kwa kuwa hawataki kanisani. Huna akili. Hakuna kitu hicho. Ni lazima madhabahu iwe iliyokubaliwa na Mungu ili saa ya kiapo chako. Maana hivi mnavyokiri hapa vile ni viapo. Vile ni viapo, na ndio maana unaambiwa useme hivi, kwa sababu kiapo hata ukimwangalia rais wa bunge huwa wanaambiwa sema hivi, anasema is an oath statement, ni kiapo. Umenisikia? Na kiapo ndio maana nasema Mungu anisaidie, alafu unamgeukia unamwambia, unanisikia? Sasa baada ya kumwambia hayo, umenisikia? Viapo vyote vya Biblia vilikuwa na ishara ya kiapo. Wengine waliweka mawe haya yawe shahidi, wengine wakaweka nini? Fimbo. Umenisikia? Sasa katika ulimwengu wa ndoa kuna kitu ambacho ndicho kimekuwa famous. Ni nini? Pete. Ile pete sio ishara ya upendo. Angalia, ni mzunguko, ni mviringo, haina mwanzo wala mwisho na upendo. Yaani ile sio ishara ya upendo, ni ishara ya kiapo. Is a binding. Sio upendo ule. Is a binding. Umenisikia? Yaani ile inakuwa shahidi, umejifunga kwa kiapo ambacho hakiwezi kufunguka mpaka mmoja afe. Maana kiapo hakitanguki pasipo kumwaga damu. Kikisha wekwa kwa kiapo cha damu, lazima hakiwezi kuondoka mpaka damu imemwagika. Kwa hiyo ile inayofanya pale huwa haijatafsiriwa, nadhani sasa umeelewa, eh? Kwa hiyo unaposema funga ndoa, maana yake ni nini? Ni hawa watu kufanya nini? Kupitisha viapo vya kufanya nini? Kuishi pamoja. Na mimi kama kadhi, na mimi kama mwapishaji niliyepata kibali cha kushuhudia hicho kiapo, nathibitisha. Ndio kufunga kwake, ni kuidhinisha kiapo cha hawa watu ya kwamba wameapa mahali sahihi kwa wakati sahihi, na wao ni watu sahihi. E Mungu, funga sasa. Inakuwa binded. Ndio maana ya kufunga ndoa. Umeelewa sasa, eh? Amina. Inakaa vizuri, eh? Kwa hiyo sio wewe ndiye mchungaji tufungie. Sio mafurushi ya katani ya kufunga funga kienyeji, ni kuapa na kiapo. Sisi Biblia kwanza inasema msilitaje bure jina la Bwana Mungu. Kwa hiyo unapolitaja lazima uwe clear, unalitaja kikweli na hakuna litakalobadilika. Na maeneo machache yaliyokubalika kutaja jina kwa kiapo ndoa, marais wanapoapishwa na wengine, kwa sababu serikali ni ya Mungu, lazima waape. Umenisikia kwamba watafanya kwa usahihi, na ole wao wasiofanya kwa usahihi, hukumu inawasubiri. Usifanye mchezo. Kwa hiyo wewe usifanye utoto utoto, uhakikishe ni kiapo. Kwa hiyo unaposema nataka kuolewa, maana yake nataka kufunga ndoa, maana yake nataka kuingia kwenye kiapo cha kufa. Kuna watu leo wataahirisha kuolewa. Mtaahirisha au mtaendelea? Kimya. Kwa hiyo unayefungamanishwa naye uhakikishe ni mtu kweli kweli mwaminifu atakayesimama na kiapo hicho. Hasa wengine siku ya kwanza ya pili kisha acha robo tatu yaliyo hapa. Mwingine kabisa unamkuta anakuja saa 8 usiku. Nilikuwa wapi? Tulikuwa kwenye mpira hapo tunaangalia kuna soka. Umelala mwenyewe humo. Kisha acha viapo vyake na alisema nitakuwa na wewe katika ugonjwa na uzima. Yuko kwenye soka anaangalia Argentina. Au yuko hapo tayari na intaneti zake. Wewe mama utalala, yeye bado yuko kwenye intaneti mpaka saa 7 usiku. Anacheza na intaneti, anachoangalia humu anajua yeye, vimidori na manini yupo. Kwani mambo mengi sana. Ndio anakuja hapo anapapasa kitanda. Vipi umelala? Unamuuliza amelala kwani mchana? Maneno mengine ya magumu sana, saa 8 usiku.
Mama unakaa mpaka unalala pale, mwenzako ndio kwanza anabonya bonya, twende tukalale, tangulia tu. Alishasahau viapo ya kwamba alifungamanishwa na akakuvika na ukamvika. Maana yake hivi ndi uelewe, unaingia kwenye kiapo. Haya ni maandalizi, mnaelewa sasa maandalizi eh? Sasa wasichana na wavulana, viongozi wangu, wanapoingia bila kujua haya hawawezi kuwa makini, hata waanzie wapi kuomba hawawezi. Ukiyajua haya kwa undani, utajua hata jinsi ya kuomba na hatua kali kiasi gani uchukue, utaelewa. This is pre-preparations. Lazima uwe na elimu. Sasa hii nakupa tu ya kudonoa unaotakiwa ujue. Kama nafundisha somo lenyewe la ndoa na nyumba, kuna definition 5 za marriage and home. Hiyo ni moja nimekupa, zipo zingine 4 zaidi kwa ajili ya kufafanua. Sasa tumesema upendo wenye wajibu, si ndio? Maana yake nini? Maana yake nini tunaposema upendo wenye wajibu, responsible love? Maana yake yani, huu ndio mnatakiwa muwe nao. Mungu, upendo huo wenye wajibu ni upendo gani? Ni upendo wa kimungu wa agape. Hebu naomba mniambie, nani aliwahi kumwambia Yesu njoo utuokoe? Nani? Is a responsible love. Alipoona watu wako wamepotea, he became responsible yeye mwenyewe, akasema lazima niende. Umenisikia? Na upendo wa ndoa ni ule wa agape. Ndio maana unasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ndio sio tu mpende, ni kosa. Useme wanaume wapendeni wake zenu, kosa sifuri. Hajaongea, lazima aseme wapende kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kupenda tu hiyo ni eros, human affection. Maana mapendo yako mengi Kiyunani. Lazima amalizie mtii mmeo, kosa. Lazima amalizie mtii kama kanisa linavyomtii Kristo, no question. Osha mabakuli, osha mabakuli. Amen. Amen. Ndio kwenye ndoa sasa unapoingia is a responsible, ni upendo unaowajibika wenyewe bila kusukumwa, bila kuambiwa. Kwa hiyo baba ambaye anajua. Kwa hiyo unapotaka mwanamke lazima kwanza uhakikishe you are already responsible. Yaani uwe tayari na ule upendo wa kuwajibika. Mwenzako anaumwa, sio usubiri mpaka alie sana, hata kuamka siwezi. Wewe hujui kazi yako. Yaani unakuwa responsible hata kabla hajasema, unatambua. Kwa hiyo unapokea jukumu, sio raha. Unapokea jukumu, jukumu lenye raha ukilifanya vizuri, ukilikosea balaa. Umeelewa? Msichana unasikia? Unapoingia kwenye ndoa unakwenda kupokea majukumu. Sasa wewe msichana, kama nguo zako tu kuzifua zinakushinda, alafu nataka mwanaume, si mgonjwa wewe? Nilisaidia familia moja. Baba analalamika, anasema mchungaji, nisaidie mke wangu, hebu muulize mwenyewe matatizo yake, kwa nini nguo zangu zingine afui? Kaka sema kweli mchungaji, sifui, yale madengirizi anayojengea mazito ya kinywa maji ananishinda. Yaani masuruali yule baba ni mjenzi, sasa makaki yale kanasema ni mazito. Nikasema una adabu, mazito mazito ni mizigo ya nani? Nani aje akubebe? Beba mwenyewe, fua. Kalidekezwa, kanasema mazito. Ikuwa shida. Hivi mnanielewa? Lakini mabinti mnanielewa? Kwa hiyo unaingia kwenye wajibu. Kwa hiyo uombe vizuri, uombe vizuri, akupe. Amen. Maana unajua hata nini, hata interest tunasema unapoingia kwenye ndoa there is losing and gaining. Sawa? Ni lazima interest mshare. Sawa? Kwa hiyo ni lazima kuna vitu vingine lazima utafanya nini hapa kwenye responsible, hapa kwenye kuwajibika. Jamani, amina. Kule mnanisikia eh?
Unanisikia kule? Lakini pia toba na msamaha. Yaani unapoingia ule, kama wewe una vihasira hasira, anza kuomba Mungu aviondoe.
Amen.
Yaani wewe uniingie kwenye ndoa na hasira zako, we binti, umekula hasara yani. Yaani kama wewe huwa ni mgumu kuachilia, usitafute mke mume kwanza. Anza kuomba Mungu kwanza, nisamehe niwe wa kuachilia. Maana anayekuja kukuoa sio malaika. It's not my angel Gabriel. Ni huyo Mchaga, ni huyo Msukuma, ni huyo Mkuria. Anybody. Huyo utakiona cha moto. Kwa hiyo ni lazima. Na halafu nadhani sijui kama nitaweza baadaye kwenye jioni naweza nikaongea temperament kidogo. Hali tabia, hali tabia, hali tabia, maana ni za muhimu. Ni lazima ujue hali tabia ya mwenzako. Hali tabia, mnaelewa maana ya hali tabia? Watu tunawagawa makundi mangapi? Manne. Umenisikia? Hali tabia ya kwanza anaitwa nani? Sanguine. Mtu ambaye ni mchangamfu, mwenye marafiki wengi, msemaji sana. Yaani hata mko wawili mkifika stendi dakika moja mwenzako ameshakuja, anarudi na soda anakunywa. Umeipata wapi? Hapo hapo. Alafu alo alo njoo hapa. Na mtu kwani unamjua? Nimemwona hapa hapa. Yaani dakika mbili ana marafiki 30. Sasa lazima ujiandae. Sasa wewe baba ukaoa sanguine. Yaani mmekaa hapo stendi, mwenzako ameshafahamiana na wengi na tayari na baba muuza duka. Halo Juma, vipi? Umemjua? Nishamjulia hapa hapa. Sema hujamjulia hapa hapa, leo tutaelewana nyumbani. Hapana, yeye sanguine mwenzako. Mtaelewana nyumbani vipi? Kwa hiyo hali tabia pia lazima vitu hivi vya msingi kuvielewa, maana mtagombana bure. Kwa hiyo unajiandaa, moyo wako ukae sawa, toba iweko ndani, msamaha na kuachilia. Huna msamaha binti, usiombe kuolewa, utaenda motoni baada ya siku moja. Na wewe kijana wa kiume, umenisikia? Huna msamaha, wewe ni wivu tu kama beberu, usiombe kuoa. Maana kuna wengine hata akisalimiana na watu kanisani, Bwana asifiwe mama fulani, amen, amen, alafu kama mama sanguini, amen, kana changamoto. Mbona ukimsalimia yule ndugu nasikia una raha sana? Kuna nini ndani yako? Wewe kijana utakwenda na maji kesho. Sio wewe lakini. Mnanielewa eh? Kwa hiyo haya ni maandalizi. Msamaha, toba uwe nayo tayari, vinginevyo utapata shida. Ndoa itageuka mwiba sasa hivi. Yaani siku hizo 5 tu za honeymoon mtarudi mmekwazana, mnaomba ushauri kwa mchungaji. Hizo siku 5 za honeymoon itakuwa sio honeymoon, itakuwa honeymoon. Tarudi wamekwazana. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa. Kwa hiyo unapoongea uchumba, yani uchumba si tunaongea maandalizi ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Ujue kwanza unaingia kwenye kitu gani. Semeni amina. Nadhani unaanza kupata picha sasa eh? Na unaweza kuanza kuona kwa nini ndoa nyingi zina matatizo, si ndio? Sasa wewe hayo mambo unayepuka yote kwa kujifunza kwanza, unapata picha kama hivi na dokeza dokeza. Amena. Haya mambo matatu yanayofanya ndoa iwe ndoa. Mambo matatu yanayofanya ndoa iwe ndoa. Matatu tu, uelewe haya. Unapotaka kuolewa, uyatazame haya matatu, usitazame vitu vingine, utazame haya matatu. La kwanza kuacha, la pili kuambatana, la tatu kuwa mwili mmoja. Hayo matatu ndio uyatazame. Usitazame elimu kasoma nini, usitazame ameshajenga nyumba hajajenga. Acha kabisa ujinga huu, utaenda motoni. Mangapi jamani? Matatu yanayofanya ndoa iwe ndoa. Mambo mangapi? Matatu. La kwanza kuacha, la pili, la tatu Watoto hakuna, wako nje. Wazaliwe wasizaliwe, hiyo ni ndoa. Masimango ya wewe kwanza hujanizalia, hujamleta kuzalie, umemleta muambatane muwe mwili huu mmoja. Watoto wasipotokea sio kosa lake wala sio kosa lako, mpelekeeni Mungu. Baba yako na mama yako hawamo, maana umeshawaacha. Usiwe na mawazo ya kila mwezi nitarudi kumsalimia mama yako. Hakuna cha kumsalimia mama yako, utaenda nikitaka mimi. It's clear. Tunataka kufyatua matofali mawili, ngoja nataka nikasalimia nyumbani. Wanataka wao tununue kiti, unaharibu hela tena nikasalimia nyumbani. Unasalimia salimia salimia, huku wasalimia tangu uzaliwe mpaka leo. Vipi? Wananiangalia watoto wa kike. Yaani kuna watu waharibifu. Mpaka hata nyumbani wanakuchoka. Umekuja tena, utarudi lini? Ni mzembe wa kazi, anaona nyumbani kwake shughuli nyingi. Hapana. Na hilo tatizo linawaponza wamama wa leo. Kila siku anaondoka anamwachia nyumba. Nani? House girl. Hasa wanawauliza wamama nikiwafundisha, hivyo unaweza ukampa mbwa akulindie mshikaki? Utaukuta. Mshikaki unampa mbwa, simba simba linda mshikaki. Utamkuta. Kali eh? Sasa wewe mama unasafiri unamwachia house girl wiki tatu, ndio kanatoka kumpokea baba. Baba alikuwa anakaa mbali, baba atangulia, na kenye ndio kanajibenua benua, baadaye mwanangu, baadaye anazidi kunyolewa mwanangu, baadaye kwisha habari yake. Na wengine leo ni wapuuzi. Haya mambo lazima mjifunze. Ameolewa lakini house girl ndio anadeki mpaka chumbani mwao, kwenda kufanya kazi na kuhakikisha nyumba yako unaisimamia mwenyewe kabla, vinginevyo utakuwa unadekiwa na house girl na wewe umekaa hapa, haya pitisha mguu na baba naye pitisha na mko huko chumbani, mna akili wote, simeoana punguani. Kwa hiyo lazima haya uyajue.